I don't know who am I talking to. So kitu gani kitakusaidia? Huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu huwa ina expose adui. Daudi alikuwa akiomba ili ombi kila wakati. Alikuwa anamwambia Mungu, Bwana, mimi umenitoa kule kuchunga, umenileta hapa kwa ikulu. Mimi ni mtoto wa nane kwa baba yangu Yese, umenileta hapa kwa huyu mfalme Sauli. Baba yangu hajawahi kuwa mfalme, baba yangu Yese ni mchungaji, lakini umenileta hapa kwa mfalme. Sijui mawazo yake ni yapi kunielekea, sijui mipango yake ni gani kunielekea, lakini naomba huruma yako. Siku moja mfalme akavaliwa na roho, akachukua mkuki akataka kumdunga nao Daudi. Tunaona kwamba Daudi aliukwepa. Huruma ya Mungu, my God.
I speak the mercy of God upon your life. I speak the mercy of God upon your life. I speak the mercy of God upon your life. Natamka huruma ya Mungu inayolinda, huruma ya Mungu inayolisha, huruma ya Mungu inayovisha na kunywesha, huruma ya Mungu inayotafuta mtu na kumupa mtu kazi ambayo hajaisomea, huruma ya Mungu inayofanya watu wafalme, huruma ya Mungu inayopaka watu mafuta ya kuheshimika, huruma ya Mungu inayopatia watu neema. Ninatamka huruma ya Mungu juu yako in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus mighty name.
Haleluya, haleluya, haleluya. Ushaiona watu wanarogwa na ile siku ya huyo mtu kukufa ndo siku anaokoka? Huruma ya Mungu ni huruma ya Mungu inatupea kutawala. Never joke with the mercy of God. Huruma ya Mungu inamsamea mtu ambaye ni mwizi msalabani. Ha. So huruma ya Mungu huwa inaosha. My God. The mercy of God, it cleanses you. The mercy of God can cleanse somebody. It does not matter how dirty you are. Listen. The mercy of God can cleanse you. It can wash away your sins, brother. It can wash away your dirtiness, my sister.
Huruma ya Mungu ina